TV nipo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa ni kuelekea katika bonanza la Bunge ambalo linatarajiwa pia kufanyika siku ya Jumamosi hapa jijini Dodoma, na litahusisha pia mashabiki wa Simba na Yanga, na kutakuwa pia na miongoni mwa wachezaji kutoka kunako timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga, Aziz Ki ama Pacome, lakini pia kwa upande wa Simba huenda kawepo pia Mavambo. Tuko na mwenyekiti wa bonanza hili Mheshimiwa Festo Sanga, na kikubwa zaidi tunazungumza pia kuhusiana na bonanza hili. Langu jina ni Mindi Joseph, na moja kwa moja tunaanza kuzungumza na Mheshimiwa Festo Sanga.
Kwa jina naitwa Festo Richard Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete na mwenyekiti wa bunge Bonanza na mwenyekiti wa bunge Marathon. Jambo la kwanza niseme sisi kama bunge tumekuwa na utaratibu wa kufanya mabonanza mbalimbali hapa bungeni ambayo yamekuwa na mlengo miwili au mitatu tofauti kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Spika, na mabonanza haya ni maono ya Mheshimiwa Spika Dr. Tulia. Tulianzisha kwa kudhamiria kwanza kuimarisha mahusiano kati ya wabunge na watumishi wa bunge, lakini pili ni kuimarisha mahusiano kati ya bunge na taasisi za serikali na taasisi binafsi, na tumekuwa tukifanya hivyo, na hili ni bonanza takriban kama sikosei ni la sita toka tumeanza kufanya mabonanza, na tumeona mabadiliko ya kimahusiano mkitambua kwamba hili ni bunge la wananchi. Kwa mabonanza ambayo tumefanya tumeona kabisa mwitikio wa wananchi, lakini pia mwitikio wa taasisi za serikali kushirikiana na wabunge kwenye mambo ya michezo umekuwa ni mwitikio mkubwa sana. Mabonanza yetu yamekuwa yakifocus kwenye michezo mbalimbali. Kwanza tuna football, tuna marathon, tuna mpira wa wavu, tuna mpira wa pete, lakini tuna mpira wa kikapu basketball, lakini pia tuna michezo ya kufurahisha kama kukimbiza kuku, kukimbia na grasi, lakini pili kuna draft, kuna karata, kuna michezo mingi sana ambayo tumekuwa tukifanya, lakini michezo imekuwa ikiongezeka kadri siku ambazo zinasogea. Sasa hiki ambacho tumekuja nacho mwaka huu na kilifanyika kidogo mwaka jana, mwaka huu tumekuja na bonanza linaitwa Bonanza la Simba na Yanga Mjengoni. Kwa maana mashabiki wa Simba na Yanga walioko mjengoni, lakini pia na taasisi ambazo tunashirikiana nazo watapambana kwelikweli tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 viwanja vya John Merlin pale Dodoma. Kwa hiyo niseme wazi kwamba ni moja kati ya bonanza ambalo lina mwitikio mkubwa. Viongozi wa Simba wametuhakikishia na tumekutana nao, ushiriki wao ni 100%. Viongozi wa Yanga wametuhakikishia ushiriki wao ni 100%. Lakini zaidi ni takriban karibia behewa mbili au tatu za SGR zitabeba mashabiki wa Simba kutokea Dar es Salaam na mashabiki wa Yanga wakija kwa ajili ya tukio hili. Lakini tukio hili pia linashirikisha taasisi ambazo ziko ndani ya mkoa wa Dodoma. Moja ya taasisi ambazo inaenda kushirikisha ni Chuo cha Mipango pale Dodoma, watashiriki kuna moja ya michezo. Lakini pia tuna hospitali ya Benjamin Mkapa ambao wabunge wengi wamekuwa wameenda kutibiwa pale, nao watashiriki, wana timu ambayo tumeialika na kuja kushiriki. Lakini kuna taasisi zingine kwenye Wizara ya Maji, kuna TRA, lakini pia kuna wizara zingine kama Wizara ya Katiba na Sheria. Hizi ni wizara ambazo pia zitashiriki kwenye bonanza hili. Kwa kwanza tuwatoe rai kwa wadau kushiriki la kuja kwa wingi kwenye tukio hili, kwa sababu tunategemea ratiba yetu itaanza majira saa 11 kamili pale Chuo cha Mipango kwa matembezi marefu kuelekea pale chuo cha John Merlin. Na mgeni maalum wa tukio hili ni Rais Wallace Karia wa TFF, ambaye yeye ndo atakuja ndo mgeni maalum. Lakini mbali na hapo, mkumbuke kwamba bonanza hili pia umekubaliwa moja kati ya wachezaji kutoka Yanga na moja kati ya wachezaji kutoka Simba. Kwa hiyo tunatumaini na tumetumaini either Aziz Ki au Pacome atakuwepo upande wa Yanga, lakini upande wa Simba anaweza kuwepo Mavambo au kuwepo Ateba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana support timu za hapa bungeni. Kwa ni bonanza ambalo focus kubwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kumbuka sisi ni wabunge, tunapitisha bajeti hapa Wizara ya Afya. Kati ya jambo kubwa ambalo tunapitisha fedha nyingi ni kwenye matibabu ya magonjwa sio kuambukiza. Kwa hiyo hili bonanza pia imejikita kuwakumbusha Watanzania na umma jinsi ya kupambana na magonjwa sio kuambukiza kwa kufanya mazoezi. Huo ndo bonanza letu.
Mheshimiwa, nataka nifahamu kwa nini Simba na Yanga, na tunafahamu pia kwamba Tanzania kuna timu nne. Kwa nini Simba na Yanga?
Simba na Yanga, cha kwanza kila mmoja anakubali. Hizi ni timu ambazo pia ni klabu pendwa, klabu za mashabiki wengi, lakini hapa bungeni kumekuwa na ushindani mkubwa sana wa kimaneno, ushindani wa kimaneno kushabikia Simba na Yanga. Nakumbuka waziri mkuu ni Simba, kumbuka Mwigulu Nchemba ni Yanga, kumbuka spika ni Simba, kumbuka kina Ummy Mwalimu ni Simba. Kwa kumekuwa na maneno kina Anthony Mavunde ni Yanga, kumekuwa na maneno ya kutambiana kwamba nyie hamtuwezi, nyie hamtuwezi.
Sasa tukasema ni vema hawa wakutane uwanjani wasakate kabumbu. Na uzuri ni kwamba michezo yote itakuwa live kwenye TV. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwa kudumisha michezo, lakini pili, kumbuka hizi timu zimepitia mambo mawili makubwa katikati hapo. Kuna timu imetolewa kwenye michuano mikubwa ya Afrika, lakini kuna timu bado iko kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Kwa hiyo ile michuano ambayo wametolewa na wanatamani sehemu ya kulipiza kisasi, na tumewakaribisha Dodoma. Kama wana nguvu ya kulipiza kisasi kwa Simba, lipize kisasi. Lakini Simba kama wanaweza kuonyesha ubabe pia, waonyeshe ubabe kwamba nyinyi mlideserve kutolewa kwenye michuano. Kwa hiyo Simba ni Yanga kwa sababu pia moja ya kauli mbiu yetu inasema utani wetu ndio umoja wetu.
Je, pengine kwenye hili bonanza kuna kitu ambacho mmekilenga labda mtakifanya? Matamasha mengine ambayo tumeshuhudia mnayafanya yalikuwa yanahusisha ukusanyaji wa fedha.
Yeah.
Pengine hili bonanza lengo lake kubwa hasa ni nini?
Lengo kubwa ni mahusiano, nimezungumza, lakini pia kukumbusha kufanya mazoezi kwa waheshimiwa wabunge. Lakini pia ni hamasa. Tuna maandalizi ya Bunge Marathon tarehe 12 mwezi wa 4. Kwa hiyo hili bonanza pia limelenga kwa ajili ya Bunge Marathon, ambayo sisi target yetu Bunge Marathon ni kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa Bunge Boys Secondary School. Kwa hiyo moja kati ya kitu kikubwa hili bonanza pia ni kuhamasisha na kufanya maandalizi kuelekea Bunge Marathon. Tumejaribu, kuna wakati tulijaribu kuleta timu za wanawake kwa maana wabunge wanaocheza mpira wa football, bahati mbaya ni kwamba idadi ya kukidhi. Kwa hiyo tumetoa nafasi waendelee kujipima na kuandaa timu. Kwa hiyo kuna maandalizi, nadhani bonanza itakalofuata kutakuja moja kati ya timu itakuwepo ni kati ya wanawake wa Simba na Yanga. Kombe lipo, medali zipo na zawadi zipo.
Au zawadi yoyote.
Kwa hiyo vitu vyote hivi vimeandaliwa. Na tuseme bonanza limedhaminiwa na Azania Bank. Ni vifaa vyote vya michezo na kila kitu anatoa Azania, na pamoja na zawadi anatoa Azania. Kwa hiyo vitu vimeandaliwa. Na jioni yake baada ya hapo tuna mchapalo mkubwa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi wa bonanza hii.
Wa Sky TV nikiripoti kutoka hapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Mindi Joseph, na kubwa zaidi ni kuelekea Bunge Bonanza siku ya Jumamosi. Kwa wakazi wa Dodoma, usikubali kukosa kunako bonanza hilo ambayo itahusisha mashabiki wa Simba na Yanga kutoka mjengoni, lakini pia wachezaji wawili kutoka Simba na Yanga watakuwepo katika bonanza hilo. Endelea kutazama Sky TV.